Vitu vingi vimefanywa na mzee wangu aliyepita, mzee Osama. Mimi kama kijana ninakwenda kuanzia pale ambapo mwenzangu ameishia na kwenda kuongeza nguvu, kwenda kuongeza maarifa ili tuweze kuona jinsi gani kata yetu ya Kilakala inakwenda kung'ara. Tunasema Kilakala mpya inawezekana. Mheshimiwa Mariam Kisangi, mama yangu mbunge, changamoto nyingi bahati nzuri za Kilakala unazifahamu. Moja ya changamoto kubwa kama ulivyokwisha kusema ni Bongotonyo. Tumekuwa na matatizo ya maji kujaa na wananchi kuweza kuondoka kwenye makazi yao kwa muda, lakini mwaka huu tumeweza kufanikiwa. Mvua zilikuwepo, lakini wananchi hawajahama. Tunaamini kazi kubwa imefanywa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Moreli, lakini pia tulishirikiana wote kwa pamoja kuhakikisha watu hawahami. Lakini hiyo mama yangu Mariam Kisangi, naamini unaenda kuwa mbunge na tutakupa kura nyingi sana kutokea kata ya Kilakala. Mama Mariam Kisangi oye! Lakini swala la pili ambalo umelizungumza ni usafiri, madaladala. Kata yetu imebarikiwa kuwa na barabara nyingi za lami, lakini tunataka tu transform hizo barabara ziwe fursa, na ni moja tu tunachokihitaji, tunaomba madaladala yaweze kufika. Tuna lami kila sehemu, tunaweza kwa kushirikiana, mama yangu, naamini tupate ruti zinazoweza kutoka Kilakala kwenda maeneo mengine. Tumekuwa na changamoto ya kituo cha daladala katika kata yetu hii ya Kilakala, lakini kwa uweledi niliokuwa nao, kwa uzoefu niliokuwa nao huko nilipotembea, mimi naamini mama yangu, tukishirikiana swala la katika kata ya Kilakala inawezekana. Mimi nilichukulia mfano kitu kidogo tu pale manispaa, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni mgombea urais wa mwaka huu 25-30 katika manispaa ya Temeke pale au katika manispaa za nchi nzima, inatoa mikopo ya 10% kwa vijana wa kina mama pamoja na watu wenye ulemavu. Sasa nikichukulia mfano wa vikundi tu, kwa mfano tumechukua kikundi kimoja cha watu watano kinaruhusiwa kukopa mpaka milioni 150. Ukichukua vikundi 10 vya vijana wanaotokea kata ya Kilakala, ukisema unawakopesha milioni 150 kwa vikundi 10, unajikuta unawakopesha zaidi ya bilioni 1 na milioni 500. Stendi kuiweka hapa haihitaji hata milioni 500. Kama tukiwa na stendi tunaweza tukaweka flemu, wale daladala ambalo zinakuja tunaweza tukapata tozo. Hizo tozo, flemu na fursa zingine ambazo zitazunguka kwenye stendi ile, inaweza ikawa mojawapo ya kuwa rejesho la kurudisha ile pesa ya manispaa. Kwa hiyo unaweza ukachukua hela ya manispaa unaitolea hapa, unairudisha hapa, lakini pia utakuwa umewasaidia vijana wetu wa kata Kilakala. Tutapata stendi, lakini pia tutakuwa tumetengeneza ajira na fursa mbalimbali kwa mama zangu, mama ntilie na vitu vingine. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua, na mimi naamini mama yangu unaenda kuwa mbunge na usikivu uliokuwa nao, fursa ambazo zipo, tunaenda kutengeneza changamoto na kuwa fursa. Ni mtaalamu wa mambo ya kifedha, ni mshauri wa mambo ya kifedha, lakini pia leo nikawaalika na wadau ambao tunashirikiana nao kule Zanzibar na Uingereza waje na wao wameniahidi, Mr. Lawrence wameniahidi na tayari barua wameshaandika. Tumeomba mradi wa kuweza kupata kampuni mojawapo ya Ulaya kuja kutengeneza mabasi hapa Tanzania. Barua tayari ipo mama, Nitaileta manispaa. Tunachoomba tu kitu kimoja tu, tunaomba ardhi. Tunaamini hayo mabasi yakija kuwa resembled hapa Tanzania, na mimi nitaomba hapo hapo at least mabasi madaladala tuweze kukopa yaanzie Kilakala. Tukipata ruti 8 tu, kila gari tukipata gari 3 kwenye kila ruti, tunaamini tuna uwezo wa kupata magari 24. Tukipata ruti ya kutoka hapa kwenda Posta, Kilakala kwenda Buzi huko Mbagala, Kilakala kwenda Gongo la Mboto, Kilakala kwenda sehemu zingine zote ikiwepo Mbezi, Mwenge na sehemu zingine. Tunaamini mama yangu, tunakwenda kutengeneza fursa na Kilakala mpya. Kwenye swala hilo serikali tumeiomba na barua tayari kama nilivyokwisha kusema, tunaomba eneo tu. Kwa hiyo naamini kupitia mamlaka za kiserikali na mimi nikiwepo pale manispaa, ninakwenda kusimamia heshima ya kijana, tuweze kusikilizwa, tuweze kutambulika, lakini pia fursa za vijana tusiachwe nyuma, tuweze kuhakikisha maendeleo ya kweli, maisha ya kweli.
Kampeni kama mlivyoona wenyewe waandishi, umati mkubwa, lakini sera za chama tumenadi. Mama Samia kazi kubwa aliyoifanya na wabunge na madiwani wa Chama cha Mapinduzi, tuna uhakika tarehe 29 Oktoba CCM inaenda kushinda kwa kishindo kwa nafasi ya urais, nafasi ya wabunge na nafasi ya udiwani kwenye kata ya Kilakala, lakini na wilaya ya Temeke kwa ujumla yenye kata 23. Kilakala kipaumbele kikubwa ambacho wa madiwani wabunge wamekinadi ni swala zima la kuhakikisha mafuriko kwenye eneo la Bongotonyo tunakwenda kuyamaliza, lakini pamoja na miundombinu. Lakini kikubwa zaidi, kata ya Kilakala haina usafiri wa mabasi ya umma, lakini sisi tunaahidi kwamba tukichaguliwa tunaenda kukitafuta kituo na kwenda kuweka mabasi kwa ajili ya wananchi wa Kilakala, lakini na wananchi wengine kwenda kwenye maeneo mbalimbali.
Fantastic, very fantastic. Chama cha Mapinduzi kimejipambanua, wamejipanga. Kama unaona wadau peke yake wameweza kuchangia almost bilioni 100, sio kitu kidogo. Kwa unaweza kuona kwamba ni uchaguzi mkubwa, lakini ni uchaguzi ambao unakwenda kuwapa Watanzania kile ambacho wanakihitaji. Kuna propaganda zinaendelea za no reforms no election, lakini mimi nasema ni propaganda. Na kwa upande wetu wa Kilakala tuna kijana Eric Magoha, msomi, mshikaji wangu, anaeleweka, ni mtu ambaye ukiongea naye unajua kwamba unaongea na mtu na nia halisi ya kutaka kuwasaidia wana Kilakala iko pale pale. Kwa hiyo ni uchaguzi ambao utakuwa ni very fantastic kuanzia ngazi za taifa mpaka ngazi za chini.
Namuombea kura diwani wangu wa kata hii ya Kilakala Eric Magoha. Kura jamani, namuombea kura Eric Magoha, mpeni kura nyingi za ndio, aingie halmashauri, tuende tukapambanie maendeleo ya Kilakala.
Chini ya Mama Kisangi, mpeni kura za ndio, mpeni kura za ndio, mpeni kura za ndio Eric Magoha. Wana barabara 13 wanakuleteeni barabara za DMDP. Barabara hizo ni Kilakala Road, Sokoni Road, Tasaf Road, Mzee Doo Road, School Road, Kigunga Road, Serikali ya Mtaa Road, Mwinyi Road, BAKWATA Road, Dispensary Road, Rikraka Road, Kiembe Samaki Road, King Keko Farmers, MSD Road na Street Light. Kazi hiyo inataka kufanywa na Chama cha Mapinduzi chini ya mbunge Mariam Kisangi na Eric Magoha. Nani kama Chama cha Mapinduzi?